Karibu, tunazungumza kuhusiana na nishati jadidifu na namna ambavyo kwa hapa Tanzania inaweza ikanufaisha katika sekta mbalimbali, ikiwa ni moja kati ya vitu vya msingi katika kuleta maendeleo. Na kwa hapa nchini nishati jadidifu ama nishati mbadala ni miongoni mwa nishati ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikihusisha biomasia, jua, upepo, mafuta na umeme mdogo na vyanzo vya maji wa megawatt kwa wakati mwingine. Lakini tutajadili zaidi kuhusiana na malengo na kile ambacho kinafanyika na umuhimu pia hasa kwa uchumi wa taifa letu, tukizungumza matumizi ya nishati jadidifu katika maendeleo.
Naam, na hivi karibuni serikali ya Tanzania iliridhia mkataba wa wakala wa kimataifa wa nishati jadidifu unaojulikana kama IRENA, na sababu nyingi za kufanya hivyo zimetajwa ikiwemo kupungua kwa uharibifu wa mazingira unaotokana na uzalishaji wa matumizi ya nishati isiyo rafiki na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na hii ilikuwa ni tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka huu ambapo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko alipokuwa akiwasilisha azimio la mkataba wa IRENA bungeni Dodoma. Na sababu nyingine pia ni kuimarika kwa mchango wa nishati katika uzalishaji wa nishati ya umeme na kuliwezesha taifa kuwa na vyanzo mchanganyiko vya umeme ambao unaendana na mahitaji ya ukuaji wa uchumi na kijamii, na pia kutatua changamoto za vyanzo vya umeme visivyoendelevu na visivyo na vya uhakika. Lakini pia kupata taarifa na takwimu sahihi kuhusu masuala ya nishati, fursa ya uwekezaji katika nishati, kuimarika kwa utaalam, teknolojia, utafiti na uelewa kuhusu nishati jadidifu kwa watoa maamuzi na wadau mbalimbali wa nishati. Na hii inakwenda sambamba na sera ya nishati ya mwaka 2015 ambayo pia inahimiza kuhusiana na matumizi ya nishati jadidifu, lakini pia malengo ya dunia ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 ambayo inahimiza pia kupatikana kwa nishati ya uhakika kwa watu duniani. Sasa tutaangalia nishati jadidifu ni nishati za aina gani na zinaweza kusaidia kwa kiasi gani kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali. Kwanza tutambulishe wageni ambao tutakuwa nao hapa studioni. Tutakuwa na Ali Mkimo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi ambaye atatuambia katika uchumi ni namna gani basi nishati jadidifu inaweza kutumika. Karibu sana Ali.
Shukrani sana.
Lakini vile vile tutaungana na mhandisi Prosper Magali. Huyu ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Nishati Jadidifu Tanzania, yaani Tanzania Renewable Energy Association, ambayo tutaungana naye muda si mrefu kwa njia ya mtandao. Lakini kwanza tuanzie hapa. Bila shaka utazama ule mkataba ambao uliwasilishwa na tayari bunge limeridhia, maanake ni kwamba tunakwenda sambamba na nchi nyingine duniani katika kutekeleza, hasa nchi za Kiafrika. Kwa muhtasari, ule mkataba una maana gani?
Good luck. Kwanza tunapaswa kufahamu kwamba ule mkataba umebeba dhana ya uwanachama na sio uwekezaji. Unajua mara nyingi watu wakiona miradi kama hii wanachohisi moja kwa moja anakwenda kufanyika uwekezaji.
Ndio.
Ule ni wanachama, ndio maana kuna mandatory subscription, kuna michango ile ya lazima itakuwa ikitoka kulingana na kikokotoo cha Umoja wa Mataifa jinsi ambavyo kitakuwa kinaainisha.
Ndio.
Lakini mkataba ule pia moja kati ya maeneo ambayo niliona yanaweza kuwa na faida kubwa, kwanza ni kwenye ibara ya kwanza ambako wameainisha juu ya ile sovereignty, ule uwepo wa uhuru wa nchi kuendelea na miradi yake. Japo ukijaribu kuangalia ndani ya mkataba ule ipo sehemu inaonyesha kwamba miradi ile ya mwendelezo wao watakuwa wakitoa non-financial assistance, ule msaada usio wa kifedha kwenye ile miradi ya mwendelezo. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya maeneo ambayo yamegusia pia upatikanaji wa budget na yenyewe pia imeainishwa kwa kubwa, ambayo ni ibara ya 12 ukiangalia imegusa juu ya budget jinsi ambavyo itakuwa, namna gani fedha zitakuwa zikitoka kwenye vyanzo mbalimbali. Lakini pia mkataba ule ukiangalia muundo wake ulivyokaa kutoka kwenye ibara ya 8 hadi ya 11 inazungumzia uwepo ule mkutano mkuu ambayo kwa kirahisi tu au kwa wepesi unaweza kaita ni kama bunge hivi. Lakini pia kutakuwa kuna secretariat humo ndani pia pasi na kusahau uwepo wa ile tunasema baraza ambalo litakuwa na watu 11 hadi 21. Kwa hiyo ni aina Mkataba ambao ukiangalia umeainisha zaidi mfumo wa wanachama zaidi na sio kwa lengo ukiliangalia la kiuwekezaji, na ndivyo nchi nyingine ambazo zimekuwa zikinufaika hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo zipo tija ambazo nao tunakwenda kuzipata, japo kuna baadhi ya maeneo tunapaswa kuendelea kwenda kwa tahadhari.
Inaweza ikatumika vipi nishati jadidifu hasa katika kuleta kuongeza uchumi katika taifa?
Ukiangalia Hilda, kumekuwa kuna changamoto sana hasa za matumizi ya nishati isiyo safi. Unaweza kuona vijijini matumizi ya kuni asilimia 91 hadi 99 imeleta athari za kiafya, na mara nyingi tunasema afya ndiyo mtaji. Watu hawa ina maana wanakuwa hawana uwezo wa kufanya shughuli zao za kiuchumi ipasavyo, na sehemu kubwa ya fedha ambazo wanazipata watakwenda kuhudumia kwa ajili ya huduma za afya, na hiyo ina maana wanakwenda kuikosa hata ile disposable income, kipato chao cha nyongeza ambazo wanakuwa wanakipata, pengine wangeweza kusave, wangeweza kuweka akiba, lakini sasa itawabidi waende hospitali kujitibu. Lakini tukirudi hapa Hilda kwenye matumizi ya nishati jadidifu, unajua hii ni aina ya nishati ambayo tunasema yenyewe inakuwa ni tunasema replenishable, yenyewe haiishi mara kwa mara, imeendelea kuwepo pale. Ni aina ya nishati ambayo ukiitumia haishi, tofauti na gesi. Gesi unaweza ukatumia wakati fulani ukaona imekwisha. Kwa hiyo uwepo wa nishati ya aina hii ina maana viwanda vitakavyokwenda kujengwa kwa ajili ya vifaa mbalimbali vitakavyohudumia nishati jadidifu ni tija za kiuchumi, ajira zitapatikana. Lakini unaweza ukaangalia wale watakaofanya installation kwenda kuweka sasa hivyo vifaa kwenye kaya mbalimbali, pia wanakwenda kunufaika. Lakini watakwenda kunufaika wanaoperate pia, wanaoendesha sasa hivyo vifaa, wanaofanya maintenance pia, wale wanaofanya ukarabati mara kwa mara, na wenyewe pia watakwenda kunufaika pia na uwepo wa nishati ya aina hii. Lakini eneo kubwa pia ambalo litakwenda kutusaidia ni kupunguza uchafuzi sasa huu wa mazingira, ambao ukiangalia pia imekuwa ni changamoto. Fedha nyingi zimekuwa zikitumika huko kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mabilioni ya fedha yamekuwa yakitumika. Unaweza kuona kama kampuni zinaambiwa zitenge CSR, Corporate Social Responsibility, katika maeneo ambayo yanahusu zaidi miradi ya mazingira. Kwa hiyo unaweza kuona kuna changamoto kubwa sana hasa kwenye uhifadhi wa mazingira, na ahadi zinazotoka kwenye COP26, COP27, tunakwenda kwenye COP28 hazijatimizwa hadi leo hii. Makubaliano ya Paris bado hayajafikiwa vizuri ipasavyo. Kwa hiyo nafikiri ni eneo zuri sana la kwenda kukabiliana na hizi athari.
Kwa hiyo hapo tunazungumzia vyanzo vya nishati ambavyo ni rafiki kwa mazingira na ambavyo vinaendelea kuwepo. Kwa mfano matumizi ya umeme jua, solar, nishati ya jua, solar energy. Tunazungumzia matumizi ya nishati ya umeme, nishati ya upepo, joto ardhi, geothermal pia na yenyewe pia inaingia katika aina hizo za nishati. Hizi zote ni nishati ambazo ni jadidifu, lakini tukitazama ni kwamba kuna wasiwasi. Kwa mfano ukiangalia nishati kama vile mafuta, petroli ambayo imekuwa yakitumika kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Kuna wasiwasi kwamba labda hizi nishati nyingine zitakapochukua nafasi, labda kuna wasiwasi kwamba kwa wale ambao walikuwa wanategemea mafuta katika uzalishaji, vipi uchumi wao utakuwaje, ama kutakuwa na mabadiliko gani ya kiuchumi ambayo yanaweza yakatokana na haya mabadiliko ambayo tutayaleta?
Kitu kizuri ambacho nakiona, kwanza hata ukiangalia wale nchi wanachama magwiji au waasisi wa mkataba huu wa IRENA, unaweza kuona good luck, wao bado wanaendelea kutumia nishati za aina hii. Jerumani wameendelea kutumia, China wanatumia. Kwa hiyo nishati hizo bado zimeendelea kuruhusiwa kutumiwa. Na ukiangalia ni aina ya tunasema ni aina ya mchakato ambao hautachukua muda mfupi kiasi hicho, haiwezi kuathiri shughuli za kiuchumi katika mfumo wa aina hiyo. Japo shaka ambayo inaweza ikatokea ni kwamba kuondoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine ni aina ya mchakato ambao unahitaji elimu zaidi na matumizi yake. Unaona nchi ambazo zimekuwa zikitumia hasa za Afrika zimekuwa zikipitia changamoto mbalimbali. Haikuwa rahisi Zambia kuendana na matumizi haya hasa kwa wananchi, lakini angalia Msumbiji pia, Kenya, Uganda walikuwa wanapitia baadhi ya changamoto hasa kwenye kuileta elimu kwa urahisi zaidi kwa wananchi kuweza kufahamu juu ya matumizi ya aina hii ya nishati. Kwa hiyo sidhani Kama inaweza kuwa changamoto, japo si mchakato ambao unaweza ukachukua muda mfupi, kwa sababu hata hizo nchi ambazo zinaendelea kutumia nishati hii ambazo zimeingia kwenye mkataba huu kwa muda mrefu, unaweza kuona nchi hizi hazikuhama kwa muda mfupi kuelekea kwenye matumizi mengine ya aina hii ya nishati. Kwa hiyo si kitu ambacho kinaweza kikafanyika kwa haraka kiasi hicho. Haiwezi kuleta athari kubwa zaidi za kiuchumi, itakuwa ikienda taratibu taratibu, kwa sababu uwekezaji huu pia unahitaji muda na si kitu ambacho kilikuwepo, ni kitu kigeni.
Haya, sasa tuungane na Prosper Magali ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Nishati Jadidifu Tanzania akiwa Arusha. Prosper, karibu sana. Habari za Arusha?
Arusha kwema kabisa. Habari ya hapo studio?
Nzuri kabisa, tunafurahi kuungana na wewe kwa sababu wewe sasa ni mdau mwenyewe, umekuwa katika Jumuiya ya Nishati Jadidifu na pia umekuwa katika miradi mbalimbali ya nishati jadidifu. Labda kwa kulifanya liwe rahisi, ieleweke kwa lugha rahisi, tunazungumzia nini, tunamaanisha nini tunavyozungumzia nishati jadidifu?
Asante sana kwa nafasi hii. Kama ambavyo umenitambulisha, mimi naitwa Prosper Magali, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Nishati Jadidifu Tanzania. Tunapozungumzia nishati jadidifu tunamaanisha zile nishati ambazo vyanzo vyake havimaliziki ama vyanzo vyake ni vya mzunguko. Na nishati hizo tunamaanisha kwanza nishati ya maji. Kama mnavyofahamu, nchi yetu pia inazalisha umeme kwa kutumia maji, na kwa sasa karibu 30% hivi ya uzalishaji wa umeme wetu unatokana na maji, na tutakapoongeza uzalishaji kwenye hili bwawa la Julius Nyerere tutaongeza zaidi uzalishaji wa umeme. Chanzo kingine ni jua. Kama tunavyofahamu jua tunalo wakati wote. Pia upepo, pia joto ardhi ama kwa Kiingereza inaitwa geothermal. Na tuna bahati kwa sasa Tanzania tayari tumeshagundua vyanzo vya kuzalisha umeme kwa kutumia joto ardhi, lakini pia tuna hizi tunaita tungamotaka ama biomass kwa Kiingereza. Huu ni uzalishaji, ni chanzo cha nishati kinachotokana na mimea pamoja na vyanzo vingine vinavyofanana na hivi. Kwa hiyo hivi ni vyanzo ambavyo havimaliziki ama ni vyanzo vya mzunguko.
Na unazungumziaje matumizi ya vyanzo hivi hapa Tanzania? Ni kwa kiasi gani au tumefikia kiwango gani cha matumizi ya hizi aina ya nishati?
Kusema ukweli tumepiga hatua kubwa sana ukilinganisha labda na miaka 10 ama 20 iliyopita. Kwa sasa tunaweza kusema kwamba uzalishaji, tukianza kwa mfano kwenye uzalishaji wa umeme kama nilivyosema pale mwanzo, karibu 30% ya uzalishaji wetu wa umeme hapa Tanzania unatokana na maji, ambayo ndiyo ni sehemu ya nishati jadidifu. Lakini kwa sasa chanzo hiki cha umeme jua kimechangia kwa kiwango kikubwa sana, kwanza kwenye kuwafanya watu wetu walioko maeneo ya mbali na gridi ya taifa waweze kutumia umeme. Na kwa sasa serikali inahamasisha sana matumizi ya umeme jua kwenye maeneo mbalimbali. Sasa kwa mfano, kwa sasa kuna mradi mkubwa unaendelea wa pampu za maji kwa kutumia umeme jua. Zahanati zetu zilizoko maeneo yaliyoko mbali na gridi ya taifa yameweza kufikiwa na umeme kwa kutumia chanzo cha umeme jua. Na wananchi wetu walioko maeneo mbalimbali ya vijijini, kwa sasa matumizi ya mafuta ya taa yamepungua kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wananchi wetu wanatumia zile taa za umeme jua zile ndogo ndogo na kuachana na kutumia mafuta ya taa. Na kuna miradi inaendelea sasa ya uzalishaji mkubwa kwa kutumia umeme jua. Kwa mfano, serikali hivi karibuni ilisha saini mkataba wa kujenga mradi mkubwa wa kuzalisha umeme kule Kishapu, ambapo tutaanza na megawati 50 hivi karibuni. Pia chanzo cha upepo kwa sasa tuna miradi michache midogo, lakini tuko mbioni kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa umeme kwa kutumia nishati ya upepo. Lakini pia joto ardhi, serikali iliunda taasisi ya kuendeleza joto ardhi hapa Tanzania na tuna vyanzo kadhaa ambavyo tayari viko kwenye hatua mbalimbali, na siku za hivi karibuni mpango wa serikali ni tupate walau megawati 50 kutoka kwenye chanzo hiki cha joto ardhi.
Mm.
Kwa hiyo kiukweli tumepiga hatua ukilinganisha na miaka michache iliyopita.
Mm. Sawa sawa, naam. Na uzuri tumeweza kufahamu namna ambavyo hatua zinapigwa, lakini unadhani Tanzania imekosa mapato kiasi gani? Kwa mfano ukiangalia katika sekta ya nishati mathalan kwenye umeme, asilimia kubwa tumekuwa tukizalisha kwa gesi na kwa maji kwa kiasi fulani, lakini hizi nyingine kama kutumia upepo kama hivyo, kutumia sola, kutumia joto ardhi ndio ipo katika hatua ya utekelezaji, bado hatujafikia hatua hiyo. Nadhani kwenye uchumi Tanzania imepoteza kiasi gani mapato kutokana na kutojiimarisha katika matumizi ya aina hizi za nishati?
Haiwezi kuwa kiasi kidogo, good luck. Yani hiyo iko wazi kabisa. Ukiangalia nchi ambazo zimewekeza kwenye upatikanaji wa nishati ya aina hii, hata hao ambao awali waliingia kwenye huu mkataba, unaweza kuona manufaa ambayo aliyapata zaidi ya asilimia 30 hadi 40 ilikwenda kuongeza ukuaji wa nishati.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo ukiziangalia ni trillions of money ambazo zinaweza zikawa zimeongezeka kutokea hapo, lakini pia mbali ya kuwa ni matrilioni ya fedha hayo na mabilioni, ukiangalia tu katika mfumo wa nishati jadidifu jinsi ambavyo wenyewe umekaa, ukiangalia nchi nyingi duniani kote uzalishwaji wa ajira umeendelea pia kuongezeka kwa ukubwa. Ukiangalia mwanzo ilipoanzia hadi kufikia hivi sasa ni tofauti kabisa, ambako kufikia hivi sasa unaweza kuangalia ajira zaidi ya milioni 2 hadi 3 zimekuwa zikizalishwa kutokea kwenye eneo hilo duniani kote, na hapo sijazungumzia wale ambao wanahusika kwenye ile value chain, ule mnyororo wa thamani ambao hawakwendi moja kwa moja kwenye hivyo viwanda au maeneo yanayozalisha. Kwa hiyo unaweza kuona kodi ambayo ingeweza kutozwa hapo ni kiasi gani, lakini kampuni ambazo zingeweza kuanzishwa. Ukiangalia kwa Uganda, zaidi ya kampuni takriban 30 ziliweza kunufaika na uwepo wa nishati hizi, na unaweza kuona kampuni hizi ni kwa kiasi gani pia zimeweza kuwawezesha pia wengine zaidi.
Mm.
Kwa Kenya pia kumekuwa kuna manufaa makubwa ambayo yameweza kupatikana hasa kutokana na uwepo wa nishati ya aina hii.
Mm.
Kumbuka kuna taasisi za tafiti, ina maana zipo hapo kwenye huu mzunguko, lakini pia vipo vyuo vitakavyokuwa vikifundisha masuala yanayohusiana na nishati hii jadidifu. Hivyo ina maana vyuo hivi pia lingekuwa ni moja kati ya eneo ambalo serikali ingeweza kunufaika zaidi na mapato. Kwa hiyo ukiangalia kwa kweli ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho kimeweza kuwa hakijapatikana kwa wakati ambao ingeweza nishati hii kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa namna moja tu ama nyingine, good luck, ni kiasi kikubwa cha fedha, ni trillions of money kwa kweli, huwezi ukakadiria kwa kirahisi, ni fedha nyingi ukiangalia kwa ukubwa.
Mm. Naam, naam. Labda tu kwa sababu umegusia pia nchi ambazo namna nchi nyingine zinavyotumia, lakini tuangalie tu takwimu ambazo zinaonyesha baadhi ya nchi ambazo zinatumia kwa kiasi kikubwa nishati jadidifu. Iceland yenyewe ndio inaongoza ikiwa na asilimia 86.87 ya nishati yake inategemea nishati jadidifu hasa kwa upande wa joto ardhi. Lakini nchi ya Norway asilimia 71.5 ambayo yenyewe inatumia zaidi maji kwa maana ya kuzalisha umeme na nishati kwa kutumia maji, hydroelectricity. Lakini Sweden yenyewe inatumia nishati jadidifu kwa asilimia 50.92, kufuatiwa Brazil, New Zealand, Denmark, Austria, Switzerland, Finland pamoja na Colombia. Kwa mataifa ya Afrika hayapo katika takwimu za mwanzo magari za nchi ambazo zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye matumizi ya nishati jadidifu, kwa maana ya kwamba bado tunategemea nishati zile ambazo zinachafua mazingira kama vile mafuta, petroli na nishati nyingine ambazo sio jadidifu. Hii inakupa picha gani kwa nchi za Afrika?
Asante sana Goodluck. Kwanza lazima tutoe mfano wa majirani zetu Kenya, ambao kiukweli wenzetu wamepiga hatua kubwa sana.
Mm.
Kwa sasa karibu asilimia 45 ya uzalishaji wao wa umeme unatokana na joto ardhi, lakini kwa ujumla karibu asilimia 80 ya uzalishaji wao wa umeme unatokana na nishati jadidifu, kwa maana ya joto ardhi pamoja na upepo na vyanzo vingine.
Ndio.
Kwa hiyo wenzetu wa Kenya wamepiga hatua kubwa sana. Kwa Tanzania tukiangalia ule mpango kabambe wa uzalishaji umeme wa mwaka 2020 au kwa Kiingereza tunaoita Power System Master Plan ya mwaka 2020, tulijiwekea malengo kwamba mpaka tukifika mwaka 2040 tuzalishe zaidi ya megawati 20,000 hivi za umeme, na malengo yalikuwa 12% ya kiwango hicho kutokana na nishati jadidifu.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi kama wadau wa nishati jadidifu tumekuwa tukizungumza na serikali, na kwa sasa imeshaonekana kwamba kuna haja ya kuongeza hayo malengo kutoka hizo 12% tuziongeze, na tayari kwa mfano miradi ambayo inaendelea na matamanio ya wadau wengine ambao wanataka kuja kuwekeza kwenye miradi tayari imeonyesha kwamba tutavuka hicho kiwango cha 12%. Kwa hiyo serikali inaboresha huo mpango kabambe wa uzalishaji umeme wa 2020, na ninaamini mpango mpya utakapotoka basi utaonyesha kwamba tumeweka malengo zaidi ya kuhakikisha kwamba nishati jadidifu inachangia zaidi kwenye uzalishaji wa umeme na pamoja na nishati kwa ujumla.
Sawa sawa.
Umezungumzia hapo mhandisi, kiwango cha matumizi ambayo yanatumika na 2015 asilimia takriban 60, na matarajio ni kufikia asilimia 80 ya matumizi ya nishati ama vyanzo vya nishati jadidifu ifikapo mwaka 2025. Na haya alisemwa katika mkutano ambao ulifanyika wa kimataifa wa tabia nchi COP 27. Unadhani ni vitu gani ambavyo tunaweza kufanya ili kufikia malengo haya na kwa kiasi kikubwa kuepukana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kugeukia kwa kiasi kikubwa nishati jadidifu?
Asante sana. Kwa la kwanza ambalo ni muhimu sana tulifanye, miradi ya nishati jadidifu inawekezwa na wawekezaji. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba mazingira yetu ya jumla ya uwekezaji tunayaboresha zaidi, na tumeona siku za hivi karibuni Rais wetu Mama Samia amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kuzunguka kila mahali, kwanza kwenda kupeleka ujumbe kwamba mazingira yetu ya uwekezaji sasa yameboreka zaidi, lakini tunamuona yeye mwenyewe akiongoza kwa vitendo kutafuta wawekezaji na kukaribisha wawekezaji. Na kwenye eneo letu hili la nishati jadidifu tayari tumeshapata wawekezaji kadhaa ambao wana nia ya kuwekeza kwenye hili eneo. Kwa hiyo tuna haja sana ya kufanyia kazi mazingira yetu ya uwekezaji, na eneo moja ambalo mimi nalisisitiza sana tulifanyie kazi ni kuhakikisha kwamba tunawapa wawekezaji wetu uhakika wa miradi yao kuweza kuendelea kuwepo hapa nchini ili waweze kurudisha ile thamani ya uwekezaji ambao wameufanya. Kumekuwa siku za nyuma na changamoto kidogo kwenye ile eneo kwamba miradi ya uwekezaji ni ya muda mrefu. Sasa kila baada ya muda kipindi fulani unaweza kuwa na changamoto labda za kisera, mabadiliko ya kisera ama ya kimtazamo kwa ujumla kuhusu uwekezaji na wawekezaji hasa wa kutoka nje. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo lazima tulifanyie kazi kama nchi kuhakikisha kwamba tunawapa uhakika wawekezaji wetu wanaokuja, sio tu kwenye eneo la nishati, lakini kwenye maeneo mengine yote, kwa sababu watu wanawekeza fedha zao na wanategemea warudishe kile walichowekeza kwa kipindi kirefu kijacho. Miradi mingi ni ya uwekezaji wa miaka 10, 20 na zaidi. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kwamba wawekezaji wetu wanapata uhakika wa uwekezaji wanaoweka. Tuendelee kuzifanyia kazi zaidi sera zetu mbalimbali ili wawekezaji wetu waweze kuwa na imani ya kuwekeza hapa nchini kwetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni muhimu sana tuendelee kulifanyia kazi, na ninaona kwa sasa serikali tulionayo inafanya kazi kwa juhudi kubwa kuhakikisha kwamba mazingira yetu ya jumla ya uwekezaji yanaboreshwa na yanakuwa mazuri zaidi kwa wawekezaji wetu.
Umezungumzia kuwekeza na Tamani kuambie vijana wa Tanzania, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Nishati Jadidifu. Kuna fursa kiasi gani katika eneo hili la kujiajiri, kutengeneza miradi mbalimbali na kutengeneza uchumi?
Asante sana Goodluck. Kwanza hili ni eneo ambalo linatoa nafasi ama fursa kubwa sana kwa vijana wetu kwenye kuwekeza. Kama ambavyo imesema bado kiwango chetu cha kuchangia uzalishaji wa umeme kwa mfano kwenye hili eneo kupitia nishati jadidifu ni kiwango cha chini sana. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana ya kuwekeza kwenye miradi kwa midogo midogo, kwa mfano ya uzalishaji umeme kwa kutumia maji. Na tuna taratibu zetu tumejiwekea kupitia EWURA zinazoongoza uwekezaji ama uzalishaji wa umeme kwenye miradi hii, na tayari wako Watanzania kadhaa wamewekeza kwenye miradi hii. Kuna fursa ya kwenye eneo la umeme jua kuhakikisha kwamba maeneo ya vijijini na maeneo yale yaliyoko mbali na gridi ya taifa watu wanatumia nishati, na huku kote wanahitajika vijana wafungue makampuni madogo kuweza kuwasaidia wananchi kwenye maeneo ya vijijini, lakini wanahitajika sana mafundi wa kuweza kufunga hii mifumo na kutatua matatizo mbalimbali ya wananchi wetu walioko maeneo mbalimbali. Kwa hiyo fursa ya kuwekeza kwenye hili eneo bado ni kubwa sana, na sisi tunawakaribisha wakitaka kupata taarifa zaidi wafike kwenye jukwaa letu la jumuiya na watapata taarifa zaidi za maeneo yepi yana fursa za kuweza kuwekeza.
Okay.
Naam, Ali, kwa upande wa uchumi kama ambavyo tuligusia awali, mambo gani unadhani yanapaswa kupewa kipaumbele ili sasa hiyo faida iweze kuonekana?
Hilda amegusia kitu kimoja muhimu sana, uwekezaji. Hili ni eneo muhimu, hasa sera zetu zialike zaidi sekta binafsi kuja kuwekeza kwenye nishati jadidifu. Unajua ili sekta hii iweze kusonga hawawezi kuachua serikali peke yao. Kwa hiyo sekta binafsi pia wanapaswa kuja kuwekeza, na hiyo ina maana kuwe kuna urahisi wa kuwekeza, uwepo wa sera ambazo hazitabadilika badilika, ili sekta binafsi inapokuja kuwekeza manufaa yaweze kupatikana. Ndio maana wakati naipitia hii statute hii ya huu mkataba wa IRENA, moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa naviangalia kwa ukubwa ni namna gani sekta binafsi wanaipa room zaidi, wanaiwezesha zaidi kwa kuipatia nafasi na yenyewe iweze kukua zaidi kupitia mkataba huu, kwa sababu usiwe ni aina ya mkataba ambao upo pale lakini hauibebi sekta binafsi pia kuweza kunufaika. Kwa hiyo nimeona baadhi ya maeneo yanaainisha juu ya namna gani sekta nyingine pia inaweza pia ikanufaika kupitia hili. Kwa hiyo nafikiri sekta binafsi inapaswa kuwezeshwa zaidi, lakini pia tuandae sasa, tuanze kuanzisha elimu au mafunzo ambayo yanahusika zaidi na nishati jadidifu tukiwa kwenye ngazi za awali, ili tuweze kunufaika zaidi na hilo. Lakini eneo lingine la kuliangalia swala la elimu na uelewa ya juu ya namna gani nishati jadidifu itatusaidia kuzifikia hizo tija za kiuchumi pia iongezeke, lakini kiasi cha CSR kinachopelekwa kwenye masuala yanayohusu mazingira na matumizi ya nishati jadidifu na chenyewe pia kiangalie zaidi upande huo. Lakini pia tutoe hata zawadi au kuwapatia motisha kampuni ambazo zimekuwa zikijihusisha moja kwa moja na matumizi haya ya nishati jadidifu. Tena ikitokea tunaanzisha miradi ambayo itakuwa inafungamana moja kwa moja na ukuaji wa nishati jadidifu kutoka kwenye hizi kampuni na zikawa zinatoa fungu kuelekea huko, basi tuzipatie hayo manufaa ya kifedha, wakati mwingine wapate hata waive ya kodi ili tuweze kuhimiza zaidi huko.
Sawa sawa. Zaidi ya asilimia 60 ya umeme unaozalishwa hapa Tanzania unatokana na gesi. Tofauti na majirani zetu. Kwa mfano, aligusia pale Kenya, asilimia 79 ya umeme wanaozalisha unatokana na joto ardhi ambayo ni nishati jadidifu. Lakini majirani zetu wengine Burundi wanatumia zaidi ya asilimia 70 kwa umeme wa maji. Lakini majirani zetu wengine Malawi wao wanatumia umeme wa maji kwa asilimia kubwa vile vile. Mozambique zaidi ya asilimia 90 ya umeme wao wanatoka kwenye maji. Rwanda zaidi ya asilimia 50 ya umeme wao wanatoa kwenye maji. Halikadhalika Uganda zaidi ya 90% ya umeme wao pia wanatoa kwenye maji. Kwa hiyo wenzetu wanaotuzunguka kiasi kikubwa cha nishati ya umeme wanayotumia wanazalisha kutokana na vyanzo hivi ambavyo vinatajwa kwamba ni rafiki, ni jadidifu, ni vinatakiwa kwa ajili ya mazingira. Sisi tunatumia zaidi gesi. Hii tafsiri yake ni nini? Utatutafsiria kwa upande wa uchumi, lakini pia kwa upande wa matumizi ya nishati na faida zake, Magari atatafsiri. Lakini tuanze kwa upande wa uchumi. Hii maana yake nini?
Unajua ukiangalia tu matumizi ya gesi yana tija zake kubwa pia kiuchumi, hasa ukiangalia ule urahisi wa kuhimiza shughuli mbalimbali za kiuchumi katika nyakati ambazo unaweza kuona mafuta yanaweza kawa yanapanda bei. Wakati mwingine kwenye soko la dunia gesi inaweza isiwe kwa mfumo huo, inaweza ikaleta tija wakati mwingine za kiuchumi. Na tafsiri inayokuja hapo ni kwamba uwekezaji kwenye upande wa gesi au fursa zilizoonekana kwenye upande wa gesi, kuna wakati ilihimizwa sana matumizi yake, mwitikio wake nadhani umeanza kuonekana kwenye eneo hilo. Na pia tafsiri inayokupatia ni kwamba pia matumizi ya nishati safi au matumizi ya nishati jadidifu ni kitu ambacho tunapaswa pia kuendelea kupiga hatua, si kitu ambacho tumepiga hatua kwa ukubwa huo. Pia hiyo inakupatia picha hiyo, kwa sababu kama ambavyo nimeainisha hapo awali, unajua gesi yenyewe ni aina ya nishati ambayo si jadidifu, yenyewe ni aina ya nishati ambayo sahihi kabisa unaitumia baada ya muda fulani imekwisha.
Yeah. Inaisha.
Na maana tunasema kwa wakati huu tukijua kuna viashiria vya gesi basi tuitumie ipasavyo. Lakini kiuchumi ukiangalia mizania, fedha ipo huku kwenye gesi kwa ukubwa, kwa matumizi ambayo yamekuwa yakitumika, kwa sababu yenyewe inarahisisha zaidi uzalishaji viwandani, inarahisisha zaidi shughuli pia za usafiri kama ambavyo unaweza kuona hivi sasa nyakati ambapo mafuta yakipanda bei watu wanahamia huku, na limezungumzwa swala la uanzishwaji wa vituo mbalimbali ili tuzidi kupata manufaa zaidi. Kwa hiyo fasiri yake anakuja hapo.
Lakini unasemaje ni rahisi zaidi kwa sababu ukiangalia njia ya uendeshaji, gharama ya gesi ni kubwa kuliko gharama ya vyanzo vingine kama vile maji ambavyo mara nyingi vinakuwa ni vyanzo ambavyo vipo tu. Kwa mfano ukitumia nishati kama ya jua, jua lipo tu, yani wewe una install tu zile panels pale, unapata tu ile nishati.
Sahihi.
Lakini gesi unajua gharama yake, kuitoa huko ilipo, kuisafirisha na nini, gharama zinakuwa kubwa.
Gharama ni kubwa kutokana na uwekezaji ambao unafanyika. Urahisi ambao tunauzungumzia hapa ni kwenye kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo. Lakini ukizungumzia swala la bei, pasi na shaka ndiko ambako tunataka tuzungumze kwamba tunataka turudi kwenye nishati jadidifu, kwa sababu nishati hii bei imekuwa kubwa. Lakini ukizungumzia urahisi, urahisishwaji, kwa sababu mi bado narudi pale good luck, hatuwezi kusema tunaiacha moja tunakwenda na nyingine. Itafika wakati kuna baadhi ya maeneo hasa viwandani, kuna aina ya nishati utaihitaji yenyewe itakuwa na nguvu zaidi ukilinganisha na aina nyingine za nishati. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo huwezi kuacha kuitumia hiyo, japo kwenye hizi kaya hizi tunahimiza sana matumizi ya nishati jadidifu, kwa sababu kwenye kaya mahitaji ambayo yanatumika huwezi kufananisha na viwandani. Kwa hiyo kuna haja ya kuliangalia hilo. Sisemi tuache matumizi ya nishati isiyo jadidifu, ina faida yake kiuzalishaji.
Sawa sawa. Sawa sawa. Prosper, kwa wewe unaonaje katika hilo?
Kwanza unajua chanzo hiki cha gesi asilia kwetu sisi ni rasilimali ambayo tumezawadiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni vyema kwa sasa, kwa kuwa inapatikana, kuitumia, lakini lazima tuelewe kwamba kwa kuwa sio jadidifu, kuna siku itamalizika. Kwa hiyo ni lazima tujitengenezee mipango ambayo itatuacha salama siku ambapo hii gesi asilia itakuwa imemalizika.
Ndio.
Na nishati jadidifu inatoa hiyo fursa ya usalama kwenye ile eneo la nishati. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuzalisha nishati ama umeme kwa kutumia gesi asilia, lazima tutengeneze mipango sahihi kabisa tena inayotekelezeka ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama. Na moja ya mipango tayari tunaona serikali inafanya, kwa mfano mradi unaoendelea wa Julius Nyerere wa kuzalisha umeme utatupa usalama kwa kiwango kikubwa kabisa, zaidi ya megawati 2000 tutazipata.
Ndio.
Lakini tuendelee zaidi kuongeza vyanzo vingine hasa vya nishati jadidifu, kama ambavyo serikali inaendelea kufanya, kuongeza uzalishaji kwa kutumia umeme jua, kwa kutumia upepo, lakini pia kwa kutumia joto ardhi.
Kwa hiyo ninachoweza kukisema hapa ni kwamba ni lazima tuwe na mipango kabambe na mipango inayotekelezeka ya kuhakikisha kwamba tunakuwa salama pale ambapo nishati hii ya gesi asilia itakapokuja kumalizika.
Sawa sawa. Haya, tumalizie na mjadala wetu huu, tusikie kutoka kwako Ali na baadaye Prosper kwa ufupi tu, mnaionaje sasa future ya Tanzania ama baadaye ya Tanzania baada ya kupitishwa kwa mkataba huu na utekelezaji utakapoanza?
Kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunafuata masharti ambayo yameainishwa, kwa sababu ukiangalia Goodluck wamezungumza pale miaka miwili mfululizo michango isipopelekwa, ina maana ni kama kunakuwa kuna temporary suspension of rights. Kuna baadhi ya haki kwa muda fulani utanyimwa, hasa za kupiga kura katika wakati huo. Labda waone labda kuna matukio ambayo yalikuwa nje ya uwezo wako ndio yalisababisha wewe ushindwe kulipia hiyo michango. Kwa hiyo eneo hilo ni kuliangalia kwa umakini sana. Sehemu ambayo tunaweza kutoa hii michango iwe ni endelevu kutoka kwenye vyanzo vyetu ili tuweze kunufaika na hilo. Lakini lingine la kuliangalia ni namna gani pia tunaweza kunufaika na miradi ambayo tayari tumekwisha ianza.
Yeah.
Ni miradi ambayo ukiangalia tu kwa ukubwa wakati na uangalia mkataba ule inagusa zaidi ule uendelezwaji wao, wataangalia zaidi non financial assistance, sio kifedha, watakuja kutoa zaidi ushauri na kuona namna gani miradi hiyo inaweza ikatekelezwa. Ila kwa ile miradi ambayo wanaianzisha wao wenyewe hiyo pia financial, sasa ule msaada wa kifedha au hiyo mikopo ambayo itakuwa ikitoka imeainishwa kwamba itakuwa ikitoka katika mfumo wa aina hiyo. Lakini eneo lingine la kuliangalia ni namna gani sasa tunaweza kwa pamoja tukaangalia namna gani nchi jirani pia walinufaika kwa ukubwa, ili nasi pia tuone namna gani tunaweza kunufaika. Kwa hiyo naona tukielekea kwenye mafanikio kama tutatimiza matumizi haya, japo kuna kazi kubwa inapaswa kufanyika huko vijijini kwenye kutoa elimu juu ya matumizi ya nishati jadidifu. Huko ndipo kazi ilipo kwa ukubwa kwa kweli. Kwa huku mjini haiwezi kuwa kihivyo.
Kwa sababu bado watu wanatumia kuni na mikaa, sio?
Sahihi kabisa.
Haya, sawa, tumalizie na Prosper, unaionaje kesho ya Tanzania kwa hatua zinazopigwa kwenye matumizi ya nishati jadidifu?
Kwanza napenda niipongeze sana serikali kwa hatimaye kuridhia mkataba huu. Sisi kama wadau tulikuwa tunasubiria hii hatua kwa matamanio makubwa sana. Tunaona kwamba baada ya kwamba sasa rasmi tumejiunga na kuridhiwa kwa huu mkataba, tunaona kwa kwanza uwekezaji kwenye eneo la nishati jadidifu utaongezeka mno, kwa sababu kwa kujiunga na wenzetu maana yake ni fursa sasa ya kupata fedha zaidi na uwekezaji zaidi, kupata mafunzo kwenye ile eneo la nishati jadidifu, uendelezaji wa teknolojia za nishati jadidifu, lakini pia kuweza kujifunza zaidi kutoka kwa wenzetu mbalimbali ambao wameendelea zaidi kwenye hili eneo. Kwa hiyo ninaiona Tanzania ijayo ambayo itakuwa na miradi mingi zaidi ya nishati jadidifu pamoja na usalama kwenye eneo la nishati, kwa sababu kama tutaongeza uzalishaji na uwekezaji kwenye nishati jadidifu, basi hata changamoto tunazoziona sasa za kukosekana kwa umeme tutazipunguza kwa kiwango kikubwa sana siku zijazo.
Naam, nakushukuru sana Prosper, asante sana na kutakia majukumu mema hapo Arusha.
Asante sana, asante sana kwa nafasi hii.
Na shukrani sana. Lakini nakushukuru pia Ali Mkimo. Kuna mtu mmoja anaitwa Dafroza Prosper.
No.
Ameniambia nikuambie na nukuu, yani nukuu. Mbona unasikiliza kwa makini sana? Mwambie Mkimo, Dafroza akasema amependeza sana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa, shukrani sana Ali, asante sana kwa kuungana nasi na tunakamilisha hivyo.
Azam TV, burudani kwa wote.